Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Hii ni AZ News na mimi naitwa Jupsa. Kama unafahamu, kazi yangu ni moja tu, kukuletea story mbalimbali kutoka kwa watu maarufu, lakini pia wasanii ambao wanakuwa wanafanya vizuri sana. Leo niko na msanii ambaye amebeba mavitu mengi sana na makorokoro mengi ambayo tunatakiwa tuyafahamu. Huyu jamaa kwanza ni designer, lakini pia ni msanii. Nje na hapo pia ana vitu vingi sana anavifanya. Ana vitu vikubwa lakini pia vinashawishi kuvijua hasa kutoka kwake. Anaitwa Katona Kashona.
Kashona.
Bwana, una majina ambayo mtu anaweza kajiuliza kwa nini Katona na kwa nini Kashona?
Mimi jina langu kamili naitwa Didas Katona.
Okay.
Sema Katona Kashona limetokana kwa sababu mimi ni mshonaji, mbunifu wa mavazi.
Okay. Kwa kama kujiungia juu kwa juu.
Katona Kashona. Yeah.
Kwa kama mimi nikiwa msanii nasema Jupsa kaimba au?
Yeah, ndio hivyo hivyo. Unawachomekea humo humo. Yeah.
Lakini sasa hivi pia msanii.
Yeah, mimi msanii ambaye naimba na sasa hivi niko Rebo kwenye studio moja ya Jib Record chini ya director Godi, ambapo sasa hivi ndo nafanya sana, nategemea kuandaa albamu yangu.
Okay.
Nina nyimbo ambazo ninazo tayari, lakini kuingia kwenye hiyo studio, kwa hiyo ninaanza album nzima.
Ni kama una surprise mashabiki zako.
Yeah, na mimi napenda kufanya mziki mzuri na napenda kufanya mziki wa live.
Okay.
Yeah.
Mpaka sasa tayari una ngoma ngapi?
Mpaka sasa na nyimbo nina Umwagarwa ya kwanza, nina Nakupenda ya pili, nina nyimbo inaitwa Mama Kaongee Naye ya tatu, nina nyimbo inaitwa My Sweetheart ya nne, nina nyimbo inaitwa Enzi Hizo, ni sweet reggae hiyo ya tano. Nina nyimbo inaitwa Muhimbili, nimefanya na Akili the Brain, anaimba Bongo Bangala yule jamaa ya inaitwa Muhimbili ya sita. Nina nyimbo inaitwa nyingine inaitwa na kama imenitoka kidogo.
Nyimbo ni nyingi.
Yaani na nyimbo kama 10 hivi mpaka sasa hivi. Yeah.
Hongera sana. Posti kama mbili tatu hivi za mwisho kwenye ukurasa wako wa Instagram, nimeona ulikuwa na yule mtangazaji wa Wasafi na ulituandikia pale kwamba suti aliyoivaa siku ya Barnaba wewe ndo ambaye umeidesign. Huwa una designia pia let's say ma presenter, waigizaji na vitu kama hivyo.
Yeah, ile suti ambayo ilikuwa jana usiku wa jana nilifanya kwa ajili ya Raymond Mshana au Adeleke mtoto wa Masaki, rafiki yangu mshikaji. Kwa hiyo alisema bwana, nahitaji nitokelezee tofauti. Kwa hiyo usiku huo, kwa hiyo alivaa nguo ambayo nilimwandalia mimi. Yeah.
Nje na kuwavalisha wasanii, kuna ile collection yako unayo inaitwa
Magari mabovu.
Yes. Mimi nataka kujiuliza kwa sababu mara ya kwanza kati nimesikia nikadhani kwamba una deal na mambo magari, labda unatengeneza au ni nini. Sikupata majibu.
Yeah.
Lakini nikasema kwa sababu tutakuwa na wewe hapa, maybe unaweza ukatufungulia kwamba hii kitu inahusiana na nini hasa na kwa nini imebeba jina hili.
Yeah. Ikumbukwe kama mwaka huu mwezi wa pili wakati wanafanya Red and Red, mimi pamoja nilikuwa mwandaji, lakini nikaomba nishiriki kwa sababu toka naandaa maonyesho sijai kuonyesha uwezo wa kubuni mimi.
Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho nikaja nacho siku hiyo nikamwambia hebu andika hapo nakuja na collection ya magari mabovu. Kwa hiyo siku nakumbuka wakati na introduce pale Serena Hotel ilikuwa na Evans Bukuku na Minimas ndio tulikuwa naye, na sasa wanasema hii mbona anakuja jamaa na magari mabovu ikoje hii? Wakawa wanatamani waone, lakini kwamba unajua ukishakuwa kwenye fashion muda mrefu unajua nini unafanya. Kwa hiyo kuna watu wako wanauliza, wewe unataka kufanya nini? Ikoje? Nikamwambia tulieni muone. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakapanda kwenye stage na matairi ya magari, wakapanda na maspana, wakapanda na vidumu. Unajua kwenye magari mabovu mafuta mara yameisha mara nini. Watu wengi waliipenda kwa kweli. Kwa hiyo basi nilipomaliza ile show, waandishi wakanicheki kwa ajili ya kutaka kujua zaidi magari mabovu na nini. Na sasa hivi ninavyoongea ipo kwenye mchakato wa kuizindua sasa usiku wa
Ni ya nguo, sio magari.
Nguo ambayo zinahusisha pattern za magari, tools.
So yani mafundi magari ni kama umewakumbuka.
Ya kabisa. Yani tena hiyo siku ya show itakuwa ni
Mtu anatengenezewa pale au?
cho plan tusikiongee sana. Omba tu Mungu siku ifike.
Kutana maarufu na watu wa kawaida. Kama designer, wapo madesigner ambao kwa Tanzania ukitaja jina tu hivi fahamika. Ambavyo yuko na fahamika. Lakini nikikuangalia wewe uko tofauti na hao wote. Siri hata as designer.
Yani uvaaji au nini?
Yes.
Yani mimi niko kidogo kama siko kule kwenye wana mitindo.
Yeah, kama wale ambao wanajiweka.
Hiyo bwana, kwa sababu kujiweka inategemea, yani inategemea na inategemea mimi tu kwa kuwa sijaamua kuja kivile wanavyo design. Lakini kina kipindi kifikia kwamba kuna ma event manini tutatoka kama tofauti.
Sio nyamao.
Unaona wale. Inawezekana.
Watoto wazuri wanaelewa lakini tunachokifanya.
Sana tu wanaelewa vizuri tu.
Kwenye yale mamodo niliona pia kuna watoto wa kike pale.
Watoto kike wapo, lakini sasa kwa mimi nilipofikia sio wakati wa kudili nao sana, kwa sababu kudili nao wale wanaambiana, ujue bwana fulani bwana kanicheki nini, umeona sasa kuta wameambiana.
Tufafanulie kivipi, yani wanaambiana nini? Nini ambacho kinakuwa katikati?
Mfano mtoto wa kike umesema hapa mimi
Yani unamapproach, unamtongoza.
yeah. Kwa hiyo unavoingia kuwafuata wale watoto wazuri unaosemea, wanaambiana. Sasa ukishaambiana na wewe kama ndo ulikuwa na mwandaaji au ndo wanakuamini ku celebrate labda si labda ni nani, sasa wanaanza kuambiana.
Tatizo ni nini? Si jamani, unajua kuna hata nyinyi mna ile tabia maybe mnaulizana kwamba bwana huyu unamuonaje? Hata sisi jamani mimi Katona mwenzenu ameniambia kitu fulani, nyinyi mnaonaje? Kuna shida gani hapo?
Sasa tatizo unajua, ngoja nikwambie, kwenye mahusiano watu ambao unawakuta sehemu moja, au mfano ofisini, mfano ofisini umeingia umemapproach labda mmoja wa wafanyakazi wenzio, kumbuka pale pale ndani huyo yuko pale pale ndani, yule akikukataa siku utaenda kwa mwingine, ushaelewa?
Yeah, okay.
Kwa hiyo ukienda kwa mwingine, mwisho wa siku wale watakao watakula pamoja, wataambiana bwana yule ali ni approach, mwenzie anasema hata yule mimi ni approach. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa yule jamaa kumbe ndo zake.
Sasa hapo tatizo ni wewe ni wao?
Tatizo wote nyinyi mna matatizo.
Wewe ndo tatizo, mimi ninavyoona. Kwa sababu mtu kukukataa sio tatizo.
Hawezi. Sasa akikukataa akienda kukutangaza tena,
Sasa tatizo liko wapi? Si watu wanaambiana.
tatizo lipo. Kwa sababu mkianza sasa ukikataliwa, ndio maana naambia hao watu unaokutana nao kwenye mazingira ya kazi waache.
Okay. Na wanasema kwamba katika kitu ambacho bosi yoyote haruhusiwi kukifanya ni kuingiza mapenzi na
Kuna wadada. Katika wale wadada wanakujaga wateja wangu sometime, unaona kabisa huyu mteja anamhitaji, lakini huwa nao inaniuliza wewe vipi? Bwana wafanyakazi wako. Naambia mimi na miko yangu. Hao tumekaa ni kazi kazi, mambo mengine huko.
kuona huu msemo ya kwamba madesigner wengi wanapita sana mamodo zao. Ni kweli upo?
Yaani wana approach au wanatembea nao.
Yeah, sasa sijui tutumie Kiswahili gani, maana kama akija mpya tayari wa zamani anabwagwa hivyo.
Ma designer wengi.
Yeah.
Inawezekana, lakini sina uhakika nayo. Lakini sasa unajua unakutana na wadada na nini na nini. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ukitembea na design na nini modo wako, kwa hiyo ndio kule kule wanaambiana.
Ulishaikuwa na ulishawahi date na modo wako then taarifa zikazagaa?
Mimi sijawahi, ila kuna mtu ambaye siku moja nilisikia nikacheka sana.
Nikasema da, wangu mjomba mwache. Sababu kuna watu kama watatu wameniambia. Kwa hiyo bwana wewe, nikamwambia wewe acha. Hao waache, hao wanaambiana wakikaa kwenye kundi chumba kimoja kama hiki. Bwana fulani unamjua, yule. Sasa wakiambiana mwingine anasikia, anasikia, anasikia.
Inasemekana pia na kuna tetesi kwamba moja ya kazi ambayo haimlipi sana hasa mwanadada au mwanamke wa Kitanzania ni video vixen, lakini pia hata umodo.
Sio kweli. Hiyo sio kweli. Kuna watu video vixen wanapewa hela nyingi kutokana na wewe mwenyewe utakavyojiweka. Unajua kuna vitu ambavyo wewe ukijipa thamani ndio mtu atakupa thamani. Ushaelewa? Wewe umeitwa. Umeshaitwa bwana, bwana kuna video hapa nini mimi fulani, ukimwangalia msanii star nini. Unataka shilingi ngapi? Bwana mimi wewe angalia tu. Si kwa sababu star. Wewe angalia sasa ile nao ndio ina cost watu. No. Kwa hiyo ile ina cost, lakini ukitaja dau lako mkakomaa, da mtu anaweza kukupa mshahara wa mtu wa mwezi. Yeah.
Kuna baadhi ya madesign ambao wanavaa mavazi ambayo ni ya jinsia tofauti na ya kwao. Kama designer, hii kwenu ni moja ya vitu ambavyo mnaviangalia kwamba ukitaka kudesign nguo ya mwanamke lazima na wewe uivae.
Sasa hiyo bwana, ujue huko ni kukosa kufikiria, kukosa ubunifu. Jinsi yako itengenezee ubunifu wake. Sasa ukianza wewe mwanaume unatengeza vazi la kike unalivaa, sasa wewe unataka tukuite nani? Kwa hiyo hiyo sasa maana yake ulikosa cha kubuni. Umeona? Ubunifu unahitaji utumie muda, unahitaji uchanganue watu wanafanya nini na wewe utengeze kitu. Huo ndio unaitwa ubunifu. Leo ukitoka gari jipya, watu wamekaa wamefikiria, wameona ma Land Cruiser, wanasema Prado, wanasema ni nini, ma nini, ma Starlet nini, wanaanza bwana sisi tutoe brand hii. Ule ndio ubunifu. Sasa wewe ukitaka mimi kwa kuwa mwanaume nitoe kivazi kama cha kike hivi, alafu ni wakonvince wanaume wavae, wapo wanaume watakaovaa. Lakini mwisho wa siku tutasema bwana design si hawa wenzetu, mbona umempa umetuletea sisi? Umeona? Kwa hiyo hapo inakuwa ni changamoto. Kwa kweli lazima ufikirie kulingana na wewe ulivyo kwa wateja wako, kwa sababu unavyo design maana yake uonekane uwezo wako wa ubunifu. Maana ku design tunahitaji tuone uwezo wa IQ yako, yani kufikiria kwako, akili yako ndio design. Siku hizi sio na t-shirt kama hii unachukulia tu kitenge unaweka hapa, mi designer. No, no, mimi hiyo sikubaliani. Ndio maana mimi nilikuja na magari mabovu.
Okay.
Magari mabovu hakuna mtu alofanya. Hata sidhani hata kama Kenya, Uganda au wapi hapo watu wamefanya. Sasa siku mtu akiiga na kuja mimi na nyingine. Ndio shangaa helicopter tu ziko angani. Zina shuka la Masai.
Na kwenye magari mabovu tutegemee nguo ambazo zitakuwa tu designed kwa ajili hiyo, ama tutaendelea kuboresha kwamba mtu atakuwa anavaa nguo then akiwa amebeba vile vitu?
Yaani kwenye magari mabovu tegemea zaidi ya hayo. Sasa hivi kidogo nina mchakato kidogo kujiweka sawa. Kama napata mtu kweli anataka kuinvest kwenye hiyo, si hatari, kwa sababu nilipoifikiria ni show ambayo inaweza ikaja kuwa tofauti, lakini itahitaji kuhusisha madirector kama wa filamu wa nini.
Kwa hivyo tunahitaji ma sponsor.
Sponsor, nikipata sponsor ambao wakanielewa, show inaenda kuwa nzuri kabisa.
Okay. I'm sure wanatusikiliza na then watafikiria na kutizama kile ambacho sisi tunakuwa tunakifanya. I mean, mwenzangu hapa ambaye yeye ana idea kubwa sana ambayo imetushtua hata sisi masikioni mwetu. Nje na hiyo pia kwenye swala la muziki, niliingia YouTube kutafuta kazi zako nikakosa. Sasa sijui mimi ndo nilikosea ama ni wewe unaweza ukanipa direction nzuri na mtazamaji tukaenda tukafuatilia kazi zako.
Ulikosea, wakiandika tu Katona Kashona.
Okay.
Mule nina nyimbo inaitwa I'm Your Love. Nina nyimbo inaitwa Mpenzi Nakupenda. Ya, nina hizo nyimbo mbili ambazo zipo mule. Lakini nina nyimbo nyingi ambazo sasa hivi najiweka sawa kwa ajili ya video. Kila nishapata wadau wa kushoot wanaambia wewe sasa hivi unahitaji video tu, una nyimbo kali sana. Kwa hiyo tutafika kwenye sekta hiyo.
Okay. Unaimba sana, unaimbia sana watoto wazuri.
Hakuna, ila mimi nyimbo zangu nyingi, mimi wakati nafanya nyimbo kama una interview radio moja iliniita hapa katikati, nimefanya nyimbo wale watangazaji wakasema bwana wewe kama Sauti Sol na mtindo ule, mimi ndo niko huko. Mimi zamani nilikuwa nampenda sana Two Face.
Okay.
Two Face. Kwa hiyo mimi nilikuwa mtu ambaye namkopi sana Two Face. Na ukitaka kuja kuwa mwanamuziki mkubwa wa duniani, sio Tanzania, duniani, lazima ufuate wanamuziki ambao wako kiduniani. Yaani wanamuziki wenye maendeleo duniani. P Square, tukina Two Face, wakina Martin nani huyu wa Nigeria, umeona? Yaani ufuate wanamuziki ambao tayari waisha style ya uimbaji, uwezo lazima uzingatie. Hizi nyimbo ambazo tunaimba ili mradi tuwafurahishe wabongo wenzetu, hauwezi kuja kununua helicopter kama alivyonunua Diamond. Utaisikia tu, I'm telling you.
Lakini Diamond ya role model wake mmoja wapo pia alikuwa ni Barnaba kutokea hapa hapa Bongo.
Hiyo wakati anaanza kutoka.
Okay.
Ya, mimi jana nimemsikia hiyo wakati anaanza kutoka. Lakini alivyotoka kupata mianya ndio maana akaanza kufanya collab na kina Davido. Kama yeye alitaka kuwa kama Barnaba, Barnaba yule alivyo bonge la mwanamuziki. Na mimi namfahamu Barnaba, studio kwake na nishakwenda na nendaga, ni mshikaji, bonge la mwanamuziki. Yule pia angepata management kama hile alopata Diamond ya kupenya penya, sasa hivi ingekuwa story.
Na wewe una wish upate management kubwa kama hivi?
Mimi bwana, natamani kuwa na nipate management, lakini nina uhakika nimeona kama ujue sasa hivi kumfuata manager ambaye anaweza kukusimamia kazi hadi akuelewe sana. Mimi nimeanza kujitafutia mwenyewe, ndio maana sasa hivi nina collab Jamaica.
Wow.
Na hiyo collab sasa sijui tutafanyaje video na hao jamaa. Kuna mawili, nifanye video huku mimi naongea na simu huku wao wanaimba kule. Lakini ikija ni hatari. Huyo dada nikikusikilizisha nyimbo yake hapa hatari. Yuko na jamaa mmoja anaitwa Square na Jasmine Ray. Bonge ya ngoma. Na ukiacha hiyo niliwatafutia wanamuziki, kwa wengine nikiwataja wanajua, niliwatafutia collab mimi Jamaica.
Okay. Ni kina nani?
Siwezi kuwataja kwa sababu hata nyimbo zao wenyewe hawajazirelease.
Okay, bado hazijatoka.
Yeah, lakini hiyo sasa inaonyesha uwezo gani ambao mimi naweza kujitafutia collab. Kwa sababu mimi nilikuwa naongea na manager, nilikuwa na connection ya manager Egyptian. Namjua Egyptian Jamaica huyo. Nilikuwa na mimi naongea na manager pia wa mwanamuziki Zahara. Nilitaka nifanye naye collab pia. Lakini walinitajia amount ambayo, kwa hiyo mimi nikifanya nyimbo nzuri, video nzuri, nikapata ya time kidogo, juu hiyo ndio safari.
Kwa hiyo mipango yetu ikoje kwa hapa sasa hivi hasa kwenye upande wa muziki?
Mpango wa muziki mimi nafikiria sana kufanya live.
Okay.
Kufanya live. Nyimbo yangu ipigwe studio isipigwe. Mimi nataka ndile kwenye mahoteli.
Okay.
Live kwa sababu nilikuwa napiga Coresium, nilikuwa napiga na bendi yangu Katona Kashona Band. Ukiangalia mule hata kwenye Instagram yangu tuna picha za tangazo nilikuwa napiga Coresium. Katoka pale nilikuwa napiga mitaa Goba. Umeona kwa Summit nilikuwa napiga Summit Bar. Kwa hiyo yani ndio nataka hivyo. Kwa hiyo nipenye nisipenye napiga mziki. Umeona?
Sema nilichogundua jamaa anatembea na fursa sana. Yaani hakuna kitu unaacha.
Siwezi kuacha. Kwa hiyo unajua mimi ma talent hapa nilipo. Mimi nachora, mimi nakuchora vizuri tu. Nakuchora. Nikisema sasa kuna ule hali sasa mambo yanakuwa mengi. Yaani nikipata mtu ananiandalia bodi, marangi hapo nachora. Kama picha unazoona vinyago nachora.
Okay.
Naweza picha kuchora za mishumaa, chukua mshumaa naweka picha hapo nachora na sketch, naitawanyisha rangi kwa mishumaa naweza.
Ebana, Katona Kashona ana vitu vingi sana. I hope hata wewe utakuwa umevisikia na nadhani tuende Instagram yake tuandike Katona Kashona pale ili tuweze kuona haya yote anayozungumza, lakini pia tuweze kumfuatilia zaidi na zaidi. Na YouTube pia ametuambia tunampata kwa jina hilo hilo la Katona Kashona. I hope na mitandao mingine pia.
Yeah, hiyo hiyo.
Okay.
Yeah.
Haya, na mimi naitwa Jupso. Ukiingia Instagram andika Jupso, usisahau kuandika double underscore, bila kusahau swahiba_Tanzania Instagram pale, lakini pia andika AZ News utatupata, bila kusahau YouTube pia tunatumia jina hilo hilo.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.